Katika kuhakikisha migogoro ya ardhi inakoma, ambayo huwa kwa asilimia kubwa inawapa hasara watu wengi kutokana na kukosa hati au kiwanja kuwa na migogoro, Temeke wameanza kulitekeleza suala hilo la kutatua migogoro kwa vitendo, na sasa wanawakabidhi wananchi hati kutokana na wao kuwa katika maeneo ambayo yalikuwa na migogoro, na hivyo mkurugenzi kwa kushirikiana na meya wametatua migogoro hiyo, na sasa wananchi hao wanapewa hati za umiliki halali wa maeneo.
Ni tukio ambalo, Mstahiki Meya, ni la kihistoria katika halmashauri yetu. Mstahiki Meya, katika jitihada za kutekeleza kwa vitendo dira na dhamira ya manispaa ya Temeke katika sekta ya ardhi, hususani kwa upande wa utatuzi wa migogoro, manispaa yako Mstahiki Meya imefanikiwa kutatua migogoro mitatu mikubwa kati ya migogoro sita iliyodumu kwa muda mrefu sana. Migogoro iliyotatuliwa ni kama ifuatayo. Moja ni mgogoro kati ya manispaa na wananchi 72 waliochukuliwa maeneo yao kwa ajili ya kujenga huduma za umma kama shule na zahanati. Wananchi wapatao 72 leo watapatiwa viwanja mbadala vilivyoko Tundwi Songani. Mgogoro wa pili ni mgogoro wa Keko Akida, mgogoro maarufu kabisa huu na wananchi. Wananchi wameshapimiwa na mchoro wa mpango miji umeshaidhinishwa. Shukrani kwa jitihada za Mheshimiwa Waziri wa sekta husika, lakini pongezi pia kwa halmashauri yako kupitia idara ya mipango miji. Mgogoro wa tatu ni mgogoro uliotokana na uvamizi wa maeneo ya NSSF yaliyoko Mwampemba na Malela katika kata ya Tuangoma, ambapo viwanja vimeshapimwa, michoro ya mipango miji imeshaidhinishwa ili kukamilisha kazi hii. Mstahiki Meya, jitihada zinaendelea kutatua migogoro iliyobaki, hususan mgogoro wa uvamizi wa Uvikiuta, uvamizi wa maeneo ya umma kata ya Tuangoma na kwingineko ndani ya manispaa, mgogoro wa mpaka kati ya manispaa ya Temeke na halmashauri ya wilaya ya Mkuranga na kadhalika. Lakini chimbuko la fidia ya viwanja mbadala hivi 72 vya wananchi hawa walioko mbele yako ni matokeo ya tume maalum ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Kikwete hicho, ambapo miongoni mwa malalamiko ambayo tume ilipokea katika manispaa ya Temeke ni kutoka kwa wananchi hawa 72, na mapendekezo ya tume yalikuwa ni malipo ya fidia ya viwanja mbadala kwa walalamikaji, tendo ambalo leo Mstahiki Meya, Naibu Meya na kamati ya uongozi, tendo hili leo limekwenda kukamilika. Na hapa niseme kidogo, kuna mgogoro hapa toka mwaka 82 wa Mzee Temba, toka mwaka 82 94 nadhani ukawa mahakamani, amekaa miaka yote hiyo. Mgogoro ni wa muda mrefu sana na amehangaika huku na kule, lakini kwa usikivu wa baraza lako la madiwani, lakini kwa ushirikiano watendaji kwa maana ya management upande wa pili, na dhamira ile ile ya kutatua migogoro ya wananchi, mgogoro huu leo tunatamka umefikia tamati.
Sisi tupo katika uongozi ili tutende haki. Tunaamini katika nafasi hizi tulizonazo tunapita. Tupo hapa kwa muda, lakini tumewekwa ili tutumikie. Kwa hiyo kwa kipindi chetu, mimi nikiwa kiongozi wa baraza hili na mkurugenzi akiwa mtendaji mkuu na watumishi wake wote, na sisi na baraza lote la madiwani, jambo hili leo limefanyika. Ni pongezi kwetu sisi wote, kwa sababu madiwani bila kusema kwamba tuweke bajeti, ina maana wangeshauri hii basi tukajenge shule au tufanye kitu kingine, utekelezaji huu ungekuwa bado haujafanyika. Lakini maono ya pamoja kutokana na mshikamano wetu katika manispaa ya Temeke unapelekea tumeweza kutekeleza jambo hili kwa umoja wetu. Sababu tukizungumza manispaa ndio inatuhusisha sisi wote, kwa maana ya madiwani na management wote tuna.
Kwa pamoja tu tunaitwa halmashauri ya manispaa ya Temeke. Kwa hii ni alama kubwa na ni historia. Tukubali kwamba haki ya mtu lazima ilipwe. Kwa hiyo wananchi tunawashukuru kwa uvumilivu wenu, na Temeke tunapenda kutenda haki, na tuliyachukua maeneo yenu kwa huduma za kijamii, leo tumewafidia maeneo yenu. Tunaamini familia zitaendelea katika maisha ya kawaida. Na zaidi katika kutenda haki, wanasemaga haki ya mtu huwa haipotei. Na nyie mkitendewa haki, basi dua nzuri zaidi zinakuja kwetu sisi viongozi wa halmashauri, si ndio?
Sote tunatambua Mheshimiwa Rais amekuwa akihubiri haki, haki, haki kila mahala anapoenda, na hiki ambacho kinatekelezwa ni kurudisha haki ambayo ilikuwa imepotea kwa muda kutoka kwa wananchi, sasa inaenda kurudi kwao kwa misingi ambayo Mheshimiwa Rais anaihubiri kila siku. Kwa bila shaka hatuna budi pia kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa yale ambayo anahubiri na akiyahubiri watendaji wake kupitia watumishi mbalimbali, mkurugenzi na sisi viongozi mbalimbali ambao tumeaminiwa na wananchi kupitia baraza la madiwani ambao likatoa maelekezo sasa wananchi hawa haki yao waweze kuipata na mgogoro huu uweze kuisha. Kwa ni pongezi sana lakini zaidi tuna imani na wale ambao migogoro yao ambao bado inaendelea kwa muda mfupi nao itaendelea kutamatika kupitia baraza hili.
Binafsi niseme kwamba leo sisi waheshimiwa madiwani tumefarijika sana kwa tukio kubwa lililofanyika ndani ya halmashauri yetu. Tumekuwa na changamoto ya muda mrefu sana, naweza kusema zaidi ya miaka 20. Changamoto hii kwa ajili ya fidia ya wananchi wetu ambao walitoa maeneo yao na sisi halmashauri tukayatumia katika mambo ya maendeleo mbalimbali, kwa mfano kujenga mashule, kujenga zahanati, masoko na kadhalika. Wananchi hawa wamekuwa wavumilivu. Tulikuwa tumewaahidi kwamba tutawapa maeneo mengine, lakini muda umekuwa ni mrefu kupitiliza. Nisikitike kwamba hata wale wenye maeneo baadhi yao walikuwa wanakuja manispaa, hatimaye mauti ukawachukua, na wanaowarithi na wenyewe wakaanza kufuatilia. Kipindi chote hiko tulikuwa tukisema jamani, hawa wananchi watazamwe, dokumenti wanazo, halmashauri inasema tutalipa, tuna wajibu, lakini utekelezaji hatuendi kwenye tukio la kuwalipa maeneo yao ambayo sisi tuliyatwaa kwa kuwapa maeneo mengine. Lakini siku ya leo ya tarehe 14 ambayo kwangu mimi naweza kusema nitaiweka ni historia, sababu kuna wananchi walinifuata na nilisimama kwenye halmashauri yetu hii nikiungwa mkono na madiwani wenzangu, nikapaza sauti kuiomba halmashauri kupitia mkurugenzi huyu Huruma kwamba tunaomba wananchi wao wapate fidia yao, na kuwalipa fidia wananchi hao itakuwa hata kwa Mungu tumepata thawabu. Wananchi hawa wanahangaika, wanateseka, na haki yao ni ya msingi kabisa ambayo ipo katika maandishi. Namshukuru sana mkurugenzi na timu yake, walikuwa wasikivu, pamoja na mstahiki wetu meya. Leo tumeweza kukabidhi viwanja 72 kwa wananchi 72 ambao walikuwa wanadai zaidi ya miaka 20.